Meneja wa kiwanja cha ndege Kahama Hamza Kiemo ametoa ufafanuzi juu ya taharuki ya ajali ya ndege iliyotokea Februari 13, 2023 na kusema hakuna ajali ila ilikuwa ni utekelezaji wa utayari wa vyombo vya uokozi wa majanga ya moto kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili, huku mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita akawataka wananchi kuwa na amani juu ya taharuki hiyo.
Tunapenda tu kueleza umma kwamba kilichotokea leo lilikuwa ni zoezi la uokoaji kwa ajili ya kuandaa utayari wa wadau wote wa kiwanja cha ndege Kahama na sio ajali ya kweli. Na hiyo inafanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja pamoja na sheria inayotoa leseni katika uendeshaji wa viwanja, kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka miwili, lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari.
Lilikuwa ni zoezi lenye usiri wa hali ya juu. Hata mimi nilipopokea simu nilipata taharuki kidogo, na nimekuta wananchi wengi wako hapo nje wamepata mshtuko pia. Nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wa Kahama kwamba wawe na amani. Mazoezi haya ni ya kujipima na yana mantiki kubwa sana kwetu sisi, hasa ukizingatia kwamba ingetokea ajali na majeshi yetu haya ya uokoaji na sekta ya afya wangekuwa hawako na utayari, kungeweza kuwa na madhara makubwa. Lakini nishukuru kwamba majeshi haya yamewajibika ndani ya muda.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa manispaa ya Kahama wameiomba mamlaka hiyo kutoa taarifa kabla ya mazoezi husika.
Leo wananchi wa Kahama tumepata taharuki kubwa sana baada ya kuambiwa kuna ajali ya nini? Ya ndege. Lakini watu tumekimbilia eneo la tukio, tumekuta kumbe sio ajali ya ndege. Walikuwa na zoezi la utayari kwa ajili ya uokoaji. Lakini mimi ninachoshauri mamlaka husika wanapotaka kufanya zoezi hili ili kuondoa taharuki kwa wananchi, ni bora wao wanatoa taarifa. Siku nyingine iko siku wanaweza kufanya hivi ikaleta madhara kwenye jamii.
Wazo langu lilikuwa naomba tu serikali hivi natuandaa kwamba ni hapa ni mazoezi, hapa ni edit, tufahamu ili tusije tukafika hatua tukapuuzia. Hata kama kuna ukweli wa ajali tukapuuzia kwamba labda ni mazoezi, ni kama ni edit tu.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, naitwa Elias Gamaya, Kalungwa TV.